Tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho, akampenda. Leo Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 29 hadi 30. Tunaendelea na habari yetu na tafakari yetu ya kwamba mwanadamu ana uwezo wa kumjua Mungu. Na leo msisitizo wetu upo katika furaha ya kumtafuta Mungu. Katika Zaburi ya 105 aya ya 3 inasema, ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Wewe unajua vizuri zaidi, endelea. Sasa tunaambiwa kwamba moyo wangu unafurahi katika kumtafuta Bwana. Tunakumbushwa hapa kwamba kweli yapo mambo mengi sana yanayozuia kumtafuta Bwana. Inawezekana ni malimwengu, shughuli nyingi, kazi nyingi. Tulikuwa tunaangalia hivi karibuni habari ya Martha. Ni kitu kizuri, lakini ubize mwingi unaweza ukazuia ile hali ya kumtafuta Bwana. Wewe ni kitu gani kinakuzuia kumtafuta Bwana? Pengine umekata tamaa kumtafuta Bwana. Leo unakumbushwa moyo wako ufurahi katika kumtafuta Bwana. Moyo wako ufurahi katika kumtumikia Bwana Mungu kupitia watu unaokutana nao. Ni mara ngapi unaenda kanisani umenuna? Tulikuwa tunasema habari ya kwa mfano unakuwa unatakiana amani na mwenzako huku umenuna. Tabasamu. Eti unaenda kanisani umenuna, umekaa kanisani umenuna, unatoka kanisani umenuna. Sasa ulienda kanisani ili iweje? Moyo wako katika kumtafuta Bwana ufurahi. Amina ndugu yangu. Kwa mimi nikutakia kila laheri, nikutakie kila laheri, nikutakie kila laheri katika kumtafuta Bwana huku moyo wako ukiwa umefurahi. Hata Mithali sura ya 17:22 imeandikwa kwamba moyo uliochangamka, moyo wenye furaha ni dawa nzuri sana. Acha kukunja uso ndugu yangu. Changamoto mbalimbali ulizonazo, mtafute Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Yesu Kristo kwa sala, kwa maombi yako, kwa kushirikisha wengine kadiri Mungu atakavyo kuongoza. Na kutakia kila laheri, tukutane katika sharing ijayo. Subscribe kama hujasubscribe, naomba ushare na wengine. Asante kwa kusubscribe. Tuendelee kutafakari kwa pamoja. Yapo mengi kupitia Hazina ya Kanisa Katoliki, Maisha ya Watakatifu, Katekisimu ya Kanisa Katoliki na mengine mengi. Nakutakia kila laheri. Nice to meet you.